Alasiri njema mtazamaji, popote pale ulipo, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za mbiu ya KTN siku ya leo, ikiwa ni tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2019. Mie naitwa Nicholas Wambua. Karibu tukupashe mengi ambayo yanazidi kugonga vichwa vya habari hapa nchini na hata katika mataifa mengine. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ambapo mpango wa kuboresha ufuo wa Mama Ngina Drive mjini Mombasa umezinduliwa hivi leo na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Hebu tuangazie mtazamaji jinsi mambo yalivyokuwa katika kaunti ya Mombasa.
Anampongeza yule kijana aliyemwelekeza kwa utendakazi huo, na tunashukuru. Tusimame sote kwa heshima sasa, tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa makofi moja. Karibu Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, tukiwa tumesimama, kwa ruhusa yako naomba unikubalie tuanze kwa maombi mafupi.
Mheshimiwa Rais, kwa hivyo hivi asubuhi tulipokuwa kwako kwenye Ikulu tumetangaza wale wageni wamefika hapa nchini, na pia kwa mapato tumepata mapato bilioni 157 kuwa ni mapato kutoka kwa utalii. Hii imekuwa ni historia na imevunja rekodi kwenye muhula wako wa uongozi wa urais. Mheshimiwa Rais, utalii hautaendelea ikiwa hakuna mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza ni usalama na amani ya nchi. Na Mheshimiwa Rais, tayari wewe umeweka mambo ya usalama wa Kenya mstari wa mbele. Polisi umewapa vifaa, tumeweza kuleta pesa nyingi kwa mambo ya usalama. Na jambo la pili ni usalama wa nchi, ambao wewe na ndugu yako Mheshimiwa Raila Odinga mumeleta kuweza kuelewana na mumewacha tofauti zenu za kisiasa. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu ambalo linasaidia utalii. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni infrastructure. Infrastructure ikiwa ni mabarabara, ikiwa ni airport, ikiwa ni miradi kama haya, lazima ifanyike kwa sababu watalii waweze kuja kujivinjari na kutembea na kujionea nchi yetu. Na la mwisho ni kuuza nchi yetu kwa mambo ya marketing na mambo ya digital marketing, hayo ambayo tunaifanya kwenye shirika la Kenya Tourism Board. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, leo tuko hapa kwenye kongamano la muhimu. Leo tunafanya kuanzilisha mradi huu wa Mama Ngina Waterfront. Mradi huu, Mheshimiwa Rais, umeanza zaidi ya miaka 12 iliyopita. Tulikuwa na hawa architects ambao ni planning system, nataka watambulike, labda wasimame, Bwana Mumo, Bwana Trevor, wote wasimame. Hao ndio waliofanya mradi huu ambao wameuchora na wamepangilia. Pia Mheshimiwa Rais, tulianzisha miaka 12 iliyopita, lakini ilikuwa hakuna msukumo wa serikali na ilikuwa hakuna mradi ambao utaweza kuzingatiwa kwa mambo ya kibajeti. Mwaka jana nimekuja kwako nikakuonesha mradi huu na kuangalia njia gani tutaendeleza, na wewe mwenyewe ukatoa amri. Leo Wizara ya Utalii na Mbuga za Wanyama imeweza kuweka milioni 460 kuangalia mradi huu umeweza kufanyika kwa muda wa miezi 5.
Mwezi wa Juni tukija hapa, mradi huu utakuwa umekamilika, na tunakuomba hizo sherehe za kitaifa pia uweze kuzifanya hapa Mombasa.
So Rais, pongezi, endelea na hiyo roho, kwa sababu marais wengi wale ambao wanaenda kufanya tamu ya mwisho si wengi wanajishughulisha na mambo ya kunufaisha maisha ya wananchi. Sisi tunakushukuru. Na wale wanasiasa mbaya wanapoona rais akifanya kazi, sababu rais akianza hii mradi ya regeneration of Nairobi, mambo ya kusaidia Mombasa na kaunti zingine, watu walisema ati rais anataka kuchukua Nairobi County. Leo rais amekuja hapa kwa maendeleo, kwa anataka kuchukua Mombasa. Juzi alipokuwa Kisumu, mambo ya miradi ya maendeleo na Mheshimiwa Raila Odinga, alikuwa anataka kuchukua Kisumu. Kwa hivyo watu waache siasa ya pesa nane. Council of Governors, Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako na tutaendelea kukuunga mkono, wewe endelea kuchapa kazi.
So nataka kuanzia pale Mheshimiwa Najib amewachia. Mheshimiwa Najib Balala alikuwa probably the shortest serving mayor 20 years ago. And obviously yeye mwenyewe ameeleza hapa sababu ambazo zilimfanya akose umea. Lakini nataka kusema tunaambiwa katika Qur'an, inna ma'al usri yusra. Sasa yale dhiki na mashaka ambayo mliyapitia, manufaa ndiyo haya twayaona leo hapa.
Tukiungana pamoja tuongee na vijana wao wetu na tuwaambie, jameni, njooni tufanye kazi pamoja, njooni tuwapatie mafunzo mema, njooni tushirikiane. Kama ni mambo haya ambayo tunafanya leo, tuhakikishe ya kwamba vile vibanda ambavyo vitajengwa hapa isipatiwe watu wakubwa, hawa watoto wetu wapatiwe hiyo vibanda waweze kufanya biashara zao. Ikiwa ni mambo ya kuuza curios, ya kuuza kanga na vitenge na nini, jameni, mahoteli kubwa, acheni kazi hiyo, muache wananchi wetu wafanye kazi hiyo. Jameni, kama ni kununua vitu, hakuna haja ya kugojea meli itoke China, itoke Amerika, itoke Europe. Nenda ununue bidhaa kwa hawa wachuzi wetu, sabuni na mambo mengine, usaidie biashara ya taifa la Kenya, ndio vijana wetu wapate kazi.
Na mtazamaji, katika hafla hiyo jijini Mombasa, rais ametumia fursa hiyo kuwaonya wanasiasa wanaodhihirisha tamaa ya uongozi, akiwasuta kwa kutokuwa na matakwa ya wananchi kwenye azma zao za kutaka uongozi, semi zilizoungwa mkono na kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga.
Ingine ni mambo ya siasa. Sisi tungesema sisi tuendelee, kama mbaya ni mbaya. Watu wetu walisema namna hiyo. Ati sasa sisi tuanze kutoza ushuru tuendeleze mambo yetu, lakini hatungekuwa na serikali. Hii ndio sababu tulikubaliana tuweke pamoja. Oh, Raila anakuja kuingia kwa Jubilee, anataka kufukuza watu wengine. Upuzi mtupu. Sisi tunasema tunataka tusaidiane, tufanye pamoja ili maendeleo yaende kwa njia ya haraka zaidi, na tutatue shida ambazo zimekuweko ili tusirudi tena kwa debe. Mara nyingine watu wanakufa, kura inabadilishwa na kadhalika. Si hayo tunataka. Kwa hiyo sisi kama watu wa ODM, hata NASA tulisema tufanye pamoja, tupoeshe ile moto ili kuwe na maendeleo. Na tukasema mambo ya 2022 itakuja. Na ikija kutakuwa na wanaume na kina mama ambao watasimama. Sio? Lakini sasa bado tuko 2019, iko 2020, 2021, 2022. Hawa jamaa tunasema patie sisi nafasi tuendelee na Kenya kwanza. Ngoja tu Weka hiyo mali yako tayari tayari, wakati ikifika firimbi ikipigwa, tutasema Hasani iko pale, tutasema Najib iko pale, na tutasema hata Abdulsamad iko hapo, hata Mwinyi iko, sio? Na Mishi vile vile. Kwa hivyo sisi tunasema wakati huu si wakati wa kupiga kampeni ya siasa. Tujiepushe na mambo ya siasa, tuangalie mambo ya maendeleo kwanza.
Na yastahili tujue taifa la Kenya sio taifa la mtu mmoja au wawili, ni taifa la wananchi milioni 45 kwenda mbele. Na jukumu letu kama wanasiasa, tukimaliza siasa, hata kama tumekosana, tutafutane, tuulize, jameni, turudiane, kwa sababu haja yako kama kiongozi ama yangu ni nini? Kama kwa ukweli haja yako ni masilahi ya wananchi, tutakosanea nini? Na ndipo mimi nitaendelea kumshukuru ndugu yangu Raila Odinga na kuwashukuru viongozi wote wa upinzani kwa sababu wamekataa kujiona na wameona taifa la Kenya na wananchi wa Kenya. Maendeleo haitakuwa tena ati maendeleo inapatikana kwa sababu kiongozi ametoka pahali fulani. Sisi tunataka maendeleo ya Wakenya milioni 45, kila kona ya Kenya ipate maendeleo. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Na mimi nitaendelea kuzunguka kila kona ya Kenya na kazi ya maendeleo, kutoka Kisumu mpaka Mombasa, kutoka Moyale mpaka Namanga, tukifanya maendeleo kwa kila mwananchi. Hii siasa ya kusema ati kwa sababu mtu ametoka pahali fulani ati kusema maendeleo itaelekezwa pahali fulani. We want a country where every single citizen is entitled to development irregardless of where the leader comes from. Hiyo ndio siasa tunataka Kenya hii. Kwa hivyo hawa washenzi wawachane na mimi. Ha? Na hivyo ndivyo itakuwa. Tunaelewana wenzangu? Tunataka taifa ambalo Mgiriama, Mdigo, Mkikuyu, Mjaluo, Mukamba, Mukalenjin, Musomali atajisikia hii nchi ni yake. Au mwasemaje wenzangu? Mwasema tuendelee ama tusiendelee? Mwasema tuendelee ama tusiendelee? Hivyo ndivyo tunaelekea. Wale ambao hawataki kujua ya kwamba Kenya imebadilika, shauri yao, wakae kando, tusonge mbele.
Mtazamaji, huku hayo yakijiri, vita vya maneno vilizuka baina ya gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu na seneta wa kaunti hiyo Enoch Wambua kuhusu usimamizi na ubadhirifu wa pesa za kaunti hiyo. Viongozi hao walilumbana hadharani walipohudhuria kutawazwa kwa askofu wa kwanza wa kanisa la AIC eneo la Mwingi, hafla iliyoongozwa na Askofu Cyrus Yego. Tukio hilo ni la hapo jana. Hebu tupate picha kamili.
Maaskofu pia msichoke, tuje tuwekelee mikono.
Ndio tuweze kukata hii keki. Na
Wanataka kila weekend niwapeleke Mombasa. Nasema hapa sitapeleka. Hapa nasema kwa kanisa sitapeleka. Na ikiwa ni namna hiyo, tuombe tuvunje hii kaunti, turudi kuuliza watu wanataka tuwafanyie nini.
Sisi zote MCAs waende nyumbani, governor aende nyumbani, twende tutafute kura tena. Lakini kusema nisiweke dawa kwa mahospitali, hiyo I am afraid. That is not my agenda. Kila mtu alikuwa na agenda yake, aseme alikuwa na nini, lakini kusema ile yangu nisiweke dawa, I'm afraid. Hiyo haitafanyika.
Written a letter to the governor of Kitui County upon her request, pointing out to her the areas that the people of Kitui County have really complained about misuse of public resources. I've told her, and I want to repeat it, that there is mega corruption in the Department of Roads. I've told her that there is mega corruption in the Department of Trade. I've told her that there is mega corruption in the Department of Health. I've told her there is mega corruption in agriculture. I've told her that there is mega corruption in revenue collection in the county government of Kitui.
Gavana kama ni pesa alitumia vibaya ya wananchi, aeleze vizuri pesa mahali alipeleka, acha kudanganya watu kanisani. Na hiyo ingine anasema kwamba ati tuende kwa wananchi tukaanze kuitisha kura tena. Tuko tayari kuliko jana. Ndio tuende leo, ndio tuende tukaambia wananchi ukweli. Ndio aseme kwamba hiyo pesa alipitishwa, manake waheshimiwa walipitisha pesa. Walipitisha pesa vizuri, walipitisha supplementary tatu na hakuna kitu tuliona. Na tuko na haki na waheshimiwa wako na haki ya kuuliza pesa ilienda wapi.
Na wakati huo huo, viongozi wameombwa kukoma siasa na badala yake kulenga kutimiza ahadi za wakati wa kampeni kwa wananchi. Akizungumzia katika kanisa la AIC Cheribo huko Kericho, naibu askofu mkuu wa kanisa la AIC katika eneo hilo la South Rift, Johnston Cheruiyot, amesema ni mapema sana kwa viongozi kuanza mjadala wa siasa za urithi wa mwaka 2022. Hata hivyo, Cheruiyot ameipongeza serikali kwa kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata elimu ya sekondari.
Jehova Kwanda, Jehova Werit, ak Jehova Tamirmiriet ne Tilil. Kwanda Jehova nenyon, Jesu Kristo ak Tamirmiriet ne Tilil. En kainetab Jehova Kwanda ak Werit ak Tamirmiriet ne Amen. Kokakisir kele ne kanisana?
This church was officially opened by presiding Bishop Silas.
Kwa kila jambo tunaomba, tunauliza Mungu kwa maombi ya kwamba utupe kiongozi ambaye anamcha wewe ama anapenda Mungu, na tunaomba kwa hiyo jambo ya 2022. Watoto wakiingia kwa shule, hasa sana ni wasichana, tunasema kama kanisa hatutaki mambo ya circumcision, lakini kama wamefungua shule hatutaki waonyeshane kwa wakubwa yao. Mungu anajua.
Takriban washukiwa 70 wamenaswa katika eneo la Moi Barracks, kaunti ya Uasin Gishu baada ya kupatikana na vyeti gushi vya kujiunga na mafunzo ya kijeshi katika chuo cha wanajeshi cha RTS. Mapema leo makurutu waliobahatika kupata nafasi walifika katika eneo hilo. Msemaji wa KDF Paul Njuguna amewaonya wazazi dhidi ya kutapeliwa na kupata kishawishi cha kutaka wanao kujiunga na chuo hicho. Aidha, amesema kwamba kikosi chake kiko imara kuhakikisha kwamba hakuna anayekiuka sheria. Elvis Kosgei ana hiyo taarifa.
Guys, muwe karibu, guys, muwe karibu. Hautaki kupoteza wakati. Yeah.
Tumepata vyeti gushi ni vingi, bado tunavipitia, tunapitia hawa watu, ni kikundi kikubwa, tutaweza kupata nambari baadaye, lakini tayari tumeona kwamba tumewapata wale wameweza kupata kukuja hapa na karatasi gushi ama vyeti hivyo gushi vya kuandikwa kazi. Tunazidi kuwahoji, wengi wanasema kwamba wamepeana maelfu ya pesa ili waweze kupata vyeti hivyo ili waweze kuandikwa kazi katika jeshi la Kenya. Ilani ile bado narudi hapo na kusema kwamba jeshi la Kenya halidhubutu na hakuna siku ambapo jeshi la Kenya litaweza kuandika watu kwa kupitia ulaghai ama kupitia ufisadi. Hapa tulivyo leo si jeshi peke yake, tuko na watu wa NPS, tuko na watu wa NIS, tuko na wale watu wote wanaohusika na kuangalia mambo haya katika nchi ya Kenya. Kufikia mwisho wa siku tutaangalia tuone, tutaweza kuona picha kamili vile itakavyokuwa, lakini ijulikane kwamba hili si jambo la jeshi KDF peke yake. Hili ni jambo ambalo tumeshikana na watu wote ambao wanatakikana kufanya kazi hii, aidha iwe ni polisi, iwe ni DCI, iwe ni DPP, wote tuko nao hapa leo ili tuweze kuhakikisha kwamba jambo hili linapitia katika mikondo yote ya kisheria na kwamba wale watu ambao wameweza kulaghaiwa tutaweza kufuatilia jambo hili mpaka lifike mwisho.
Na mtazamaji, basi baada ya hiyo taarifa naomba nimeze mate kidogo tu, lakini basi nikirudi nitakuwa nakupa mengi zaidi ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo ndani ya taarifa za mbiu ya KTN. Naomba usiende mbali.